Kombe la shirikisho la CRDB ambalo sisi Young Africans Sports Club ni mabingwa watetezi. Kikosi chetu kitaanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku ya Jumamosi dhidi ya Gopco. Unaweza kuonekana mchezo mwepesi sana kwenye makaratasi, lakini athari ambayo Young Africans imeipata baada ya kutolewa kwenye Champions League inaweza kuwa na impact yake ya kimatokeo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo lazima tuende kwa umakini mkubwa, tuwe tayari kiakili, tuwe tayari kimwili na kiufundi kwenda kupambana kupata matokeo mazuri. Tunafahamu tuna maumivu ya kutolewa kwenye Champions League, lakini maumivu ya kukosa ubingwa wa ligi kuu, kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB, maumivu yake yatakuwa makali zaidi ya haya ambayo tumeyapitia kwa kukosa kufuzu robo fainali ya Champions League. Tumeona ratiba ya ligi kuu imetolewa na tarehe 1 ya mwezi wa pili inshallah sisi tutakuwa na mechi ya nyumbani dhidi ya Kagera Sugar. Ukiangalia vizuri ratiba, mechi zinakuja back to back, back to back. Hivyo hakuna tena muda wa kupoa. Turudishe nguvu zetu, akili yetu, morali yetu kwenye ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB, na inshallah tutaufika mwisho wa msimu huu tukiyatetea makombe yetu yote mawili ya ligi na ya kombe la CRDB. Narudia tena, maumivu ya kukosa ubingwa wa kombe la ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB ni makali na makubwa na machungu mno kuliko maumivu tunayoyapata sasa hivi ya kushindwa kwenda tu robo fainali. Kwa hiyo wanayanga, tusiye katika mazingira ya kuja kuumia mara mbili. Tuinuke sasa, tupambane, tuweze kutetea makombe ambayo